Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamujambo. Video yangu ya mwisho sasa ndio hii kuhusu kuongelea matatizo yanayokumba wadada pamoja na wakina mama. Njoo hivi. Sasa unakuta wakina mama ama watoto wamefiwa na wazazi wao, ama labda wakina mama wamekuwa na nani, yani wametiwa kwenye domestic violence. Labda waume zao wamewapiga na kuwaumiza ama wamewatendea mubaya. Sasa mambo yanayowakumba ni haya. Wacha niseme example. Sasa unakuta mtoto hana pesa ya kulipa kodi, na unakuta sasa hana pesa ya chakula, unakuta hana pesa ya kumlipia shule, unakuta sasa hana pesa ya kununua sabuni, hata ya kununua nguo, hata vyote hivyo unakuta hana. Sasa mtoto ama labda mkina mama, kwa sababu hana mahali pa kuishi na hana mahali labda pa kulipa nani, hana mahali labda pa kwenda kuishi na pesa ya kodi hamna, hana. Sasa wanavyofanya ni hivi, wengi watoto wengi wasichana ama wakina mama wengi wanaamua kwenda kujiuza. Maana yake anasema kufanya umaraya. Wanaenda wanafanya umaraya, wakishafanya umaraya sasa utakuta mtoto msichana ama kina mama anaenda na analala na mwanaume, anasema nikilala na mwanaume nikipata shilingi 10,000 njoo hiyo nitalipia kodi hiyo, nitaenda nalala na mwanaume mwingine hivyo hivyo. Yaani unakuta mtoto bado angali mtoto mdogo ama mkina mama analala karibu ya na wanaume karibu ya 20 ama 40 na zaidi 30 kwa siku. Unasikia? Mara naenda nalala na wanaume wenye wako na wake zao, mara naenda nalala na mambo kama hayo. Sasa anakuja anatoa emo ile ugonjwa ukimwi, mara chlamydia, syphilis na magonjwa mengine ya kwenye yani yanayotokea kwenye uasherati mengi. Anakuja na anaandukizwa nani hiyo magonjwa na ukimwi. Akisha andukizwa sasa yeye haendi kwenda kupima ili aone kama labda ameandukizwa hayo magonjwa. Yeye anaendelea, anachotaka tu ni kuendelea kufanya uasherati, kuendelea kujiuzauza kwa wanaume, sasa ili apate pesa ya kulipa hiyo kodi. Unasikia? Biashara yake ni hiyo umaraya, kwenda kulala na wanaume ili apate pesa. Baadaye na sasa nani huyo mama ama labda mtoto akishaenda kujihusisha kwa wanaume, unakuta nani labda kuna wanaume walikuwa wanauma hayo magonjwa, amelala nao sasa wamemwandukiza na mara wamembebesha mimba. Sasa hapo problem imekuwa double. Na unakuta sasa akishabebeshwa mimba mara kiandukizwa hiyo ukimwi. Sasa niambie, pesa, kwa sababu problem imeshakuwa double. Sasa pesa ya kulipia nani huyo mtoto atakayemzaa ataipata wapi? Pesa ya kutibisha mtoto, mara shule, mara kila kitu yote, you know all the needs atavipata wapi? Kitu kingine sasa, pesa ataendelea kuipata katika huo uasherati. Sasa hiyo ni mzuri kweli? Sasa pesa akishauma ukimwi, mara chlamydia na syphilis na magonjwa mengine. Sasa pesa ya kununua dawa, za kumeza za hiyo nani hayo magonjwa atapata wapi pesa za kununua hizo dawa? Na wakati nyinyi serikali mngeenda kunani, mngejenga nyumba katika kila village nani kila mji, angalau watoto na hao kina mama wangekuja wanaoishi katika hizo nyumba, mkiwa mnawasikiliza na mkiwa mnawatafutia kazi. Mkisha watafutia kazi ya kufanya na labda mkiwapatia chakula na mkiwasikiliza shida zao, mnaweza angalia namna ya nani labda ya kuwasaidia ili wakatoke kati juu hapo kwenye reception hawataweza kupaishi milele. Watapaishi muda kidogo mkiwa mnawafuatilia na kuwapatia kazi, kuwatafutia kazi, ama mkawapatia pesa ya kodi na kuwatafutia lakini kazi ili wafanye kusudi nani wasiendelee kujiuzauza ama wasiende kujiuza. Hivyo vitu vitasaidia sana mkijenga hizo nyumba zenye watakuwa wanakuja wanalala yemo, akikosa mahali pa kulala Ama labda mama mwenye amekumbwa na domestic violence ambaye amepigwa na mume wake, hana pa kwenda, wala watoto wanateseka njaa nini, akija kulala hapo mkiwa mnamsikiliza shida zake, angalau itakuja kusaidia huyo mama na kusave life yake, na sio kusave life yake only, mtakuwa mmesave life ya nani, ya nchi yenu, ya waraia wenu. Angalau ukimwi utakuja kupungua, angalau sifilisi na magonjwa ya chlamydia, mara magonjwa mengine ya kwenye uasherati na hiyo kubebeshwa bebeshwa mamimba, angalau vitakuja kupungua mkifanya hivyo. Angalau wa mama ama wadada hawataenda kujihusisha kwa wanaume tena, wakijali kwamba kesho kutwa, yani kesho yangu itakuja kuwaje na how my future will be. You understand? Hata mkishawapatia nani kazi na mkiwapatia nyumba, si kwa mahali pa kuishi, si kwamba munani muache kuwafuatilia. Lazima muwe mnawafuatilia sometimes, muwaulize maisha yao yakoje, wanaendelea, muje yani mu find out na muwafollow. You understand what I mean? Muendelee kuwauliza maisha yao yakoje na wanaendelea kuishi namna gani. Kama ni shida kidogo, muwe mnazitatua na muwe mnawasaidia kidogo, lakini angalau mmeshamaliza, mmeshafanya nani, mmeshawapatia nyumba, mmeshawatafutia kazi wako wanafanya, na mnaendelea kufuatilia pesa wanazozi, mshahara wanaoupata na wanatumikisha huo mshahara nini, mambo kama hayo. Tunasikilizana? Angalau mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia wakina mama wengi na watoto wengi, na angalau domestic violence itakuja kupungua katika nchi za Afrika, na angalau hii mambo ya wakina mama ama wadada kwenda kujiuzauza kwa sababu wamekosa pesa ama kazi ama labda pesa ya kulipia kodi, mara njaa nini, vitapungua angalau mkifanya hivyo. Sijui kama Uhuru Kenyatta unanisikia, sijui kama President John Pombe Magufuli unanisikia, sijui kama president wa East Africa wote mnanisikiliza. Mkifanya hivyo angalau itakuwa vile, kwa sababu iweje nchi nani inaendelea bila kutojenga hayo manyumba yenye yataweza kunani kusaidia hao wakina mama? How come nchi bila kutofanya hivyo ama serikali bila kutofanya hivyo, it still doesn't make sense. Hiyo hakuna serikali ya namna hiyo kabisa, hamuna, hamuna, hamuna kabisa. Sasa mnapendezwa na watoto waendelee kwenda kujihusisha uzisha, wapate ukimwi, waendelee kuambukiza ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa kwa watu wengine, hayo magonjwa yazidi endelea kujaa nchini. Ndivyo mnavyopenda. Mara utasikia mume amepiga mke, amemuumiza, na unakuta labda mke anakosa mahali pa kwenda na pa kulala, watoto wanakufa njaa, yani watoto kusoma. So, kwa nini msisaidie hao wakina mama ama watoto? Hamjui kwamba hao watoto kesho yake wataweza wakanani, ndio wataweza wakawa wa president wa nchi zenu, ama wakaja wakawatumikia, wakaja wakawa wadaktari, wakaja labda wakawa watu wengine, yani wakanani wakasaidia nchi. Hamvijui hivyo vyote. Kwa hiyo tafadhali nisikilizeni hii problem mkaisolve as soon as possible. Tunasikilizana jamani? Sitaki endelea kuona watoto wakiendelea kujiuza ama wakina mama wakiendelea kujiuza ama wakina mama wamekumbwa na domestic violence wakiendelea kujiuza barabarani, mara sasa wamekosa pesa nani ya kodi, mara njaa imewauma, mara nini na nini. Hivi vyote sitaki endelea kuviona Afrika. Lazima this must end. This must end. Domestic against women in Africa, this must end. Serikali za Afrika lazima zikasaidie hii nani shida, zikasolve, lazima ikasolve hizi shida. Tumesikilizana sawa? Asanteni sana.